ODM will be stronger. ODM will be bigger. ODM will be mightier. ODM will form the next government. Ama ni kweli ama uongo? Si mnajua baba yetu alikuwa amefika mahali akikaa juu anaangalia dunia na anajua vile maneno iko. Na ndio maana alikaa na akasema anataka kuweka nyinyi mkae ndani ya kivuli inaitwa broad based government. Kwa miaka mingi maendeleo imechelewa hapa Homa Bay. Hakuna barabara, sijui stima hakuna, uchumi umezorota. Akasema lazima ashikane na ndugu yake William Ruto tulete ukombozi, maendeleo ifike hapa Homa Bay kama inavyofika sehemu zingine za Kenya. Na mnajua mara mingi mimi huwa namuona viongozi wenu wakiongozwa na kina Nyasuna hapa, kila wakati wanamkaribisha rais, wanafungua affordable housing, wanafungua masoko. Ninajua kuna mipango ya stima, barabara zenu, vijana wapate kazi. Si hiyo ndio maneno mnataka katika taifa hili? Kwani nani alisema ati Wajaluo ama watu kutoka kona hii pia hao hawahitaji maendeleo kama Wakenya wengine? Nani huyo alisema lazima nyinyi mbaguliwe? Nani huyo anajidanganya kwamba ati kwa sababu baba ametuondokea nyinyi bado mtarudi kwa siasa ya upinzani na kuhangaika? Huko hamrudi. Mnarudi huko kweli? Mnarudi huko? Mtu amezoea kukula na kijiko, mambo ya kukula na mkono tena hawezi kubali. Ama namna gani? Si maneno mzuri ikuje hapa? Si mmeanza kudonjo utamu ya serikali? Ni tamu si tamu? Si ni tamu zaidi? Sasa mimi wacha niwaambie, sisi tumebakishwa na kazi yetu ya kuhakikisha kwamba pahali baba alikanyaga, pahali alituelekeza, pahali alionyesha njia ndio hii. Mtawachilia hapo kweli? Si mnakaa hapo? Tuendelee kufanya kazi na viongozi wenu, si ndio? Mimi kule Senate ninafanya kazi na viongozi wenu vizuri sana. Senator wenu Moses Kajwang' amenituma hapa leo vizuri sana. Niko na hii yake pia. Amenituma yeye, kwa bahati mbaya walifiliwa kwa siku ya jana. Governor anajua na atapatiana pole ya kwa nini hajakuwa hapa siku ya leo. Na viongozi wengi katika bunge ambao tunasongesha hili gurudumu la maendeleo ya kuhakikisha kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya. Wale wengine ambao wanashindana na sisi, naibu wa rais, mimi ningependa nikuambie hivi, kama wewe unajihisi wewe ni mwanaume, wewe ni mama